Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, niko na Kilwa Finest bwana Gharib Mzinga.
Naam.
Vipi mtaalamu?
Kheri, alhamdulillah.
Bwana tujakutana muda mrefu sana.
Chumvi ya mawe.
Nikikutana wewe nafurahi sana.
Piga ile kwanza, ile opening kwanza ile.
Ya Kibaha wewe ipi?
Ile opening kibao wapi tena bwana huyu bwana huyu.
Nipe. Nipe ipi?
Au nikusaidie mimi?
Ipi hiyo unaoimaanisha? Ziko nyingi.
Piga opening yako ile chumvi ya mawe Umoja Mataifa.
Bwana, huu mwitu obrigado.
Ah, ile pisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Sisi ndo wale tunaoga huku kama tunamwagilia tofali. Naitwa Isaa Dede, Umoja wa Mataifa.
Eh, ndani ndani joto nje unafiki.
Ndani joto nje unafiki.
Utachagua wewe.
Upupu vipi?
Ah, najikunguta upupu. Aga. Bwana, mimi nimefurahi kukutana.
Ila wewe ukikua wewe, ukishakuwa mzee mzee, una miaka, Mungu akikujalia ukafika miaka 70 hivi, utakuwa unaangalia vitu vyako hivi. Afu utasema da, mimi wakati niko mdogo kabla sijafika miaka 30 nilikuwa sina akili. Sasa 30 hujafika. Utasema hujafika, hujafika.
Nimefika.
Kwa hiyo utasema mimi sikuwa na akili.
Nimefika. Ni kutaja hapa lakini nimefika.
Sasa
Ah, basi tuanze na vitu vyenye akili, vitu vya msingi.
inchi.
Bwana, mimi nimekutafuta tuzungumzie, tumeona ranking hizi zimetoka katika baada ya michezo hii ya mpaka hatua hii hapa kwenda robo finali, mnyama mpaka nafasi ya 8 akiporomoka katika viwango hivyo, lakini Young Africans akiingia kwenye chati ile ya 10 bora. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na klabu hizi mbili, Young Africans akitoka chini kuongeza viwango vya ubora, lakini mnyama Simba Sports akiporomoka kuja mpaka nafasi ya 8?
Okay, inakuja hiyo inakuja, unajua viwango ni vya muda mrefu vya kipindi cha miaka 5. Vinaangaliwa kipindi cha miaka 5 ulikuwa na points ngapi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukihesabu vizuri misimu, Simba msimu huu kaisha group stage kama ilivyo pia kwa Young Africans kaisha group stage. But why Simba wote wamemaliza kwenye level moja, wote wamemaliza kwenye nafasi zile mbili za chini, maana yake nafasi ambazo kwenye ranking is almost the same, maana yake hamkuendelea, si ndio? Sasa maana yake ni kwamba hivi viwango vinaangalia miaka 5 nyuma. Yaani kwa nini Yanga ka drop, I mean kwa nini Simba ka drop, Yanga kapanda, si ndio? Tunaangalia miaka 5 nyuma. Kwa hiyo ukija kwenye miaka 5 nyuma unaweza kukuta msimu wa 5 kabla ya huu, msimu wa 5 nyuma labda Simba alipata pointi 5. Umeelewa? Labda Yanga alipata 2 au alipata 3, sikumbuki hapa mpaka niangalie. Lakini hiyo katika ule msimu wa 5 kutoka huu, ule wa 5 Simba alikuwa na alama nyingi kuliko Yanga. Maana yake sasa ule msimu umesogea, tumeachana nao. Kwa hiyo tukiachana nao maana yake zile points tunaachana nazo. Kwa hiyo zile points tukiachana nazo automatic kuna watu wana drop, kuna wengine wanapanda. Sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona imetokea kwa Simba kushuka viwango. Young Africans wamepanda kwa sababu kuna points zile za mwanzo ambazo zilikuwa zinatofautisha hawa wawili, imeenda hivyo. Ingawa licha ya hivyo Young Africans nadhani bado hajamfikia Simba kwa maana ya alama hizo points. Yes, kuna alama 3 hapo ameachwa. Sasa hizo vipo kwenye kipindi cha miaka 5. Pengine tunatarajia kuona kwenye misimu inayokuja sasa mtu unaweza kuona kwenye msimu unaokuja mmoja akizingua mwingine yote ambaye atazingua, yeye unaweza kuona Simba anakuja ana overlap tena anapanda juu kutokana na alama ambazo zipo nyuma yake kwenye mwaka wa 5 zilikuwaje. Young Africans anakuja pia na yeye anaweza ka overlap zaidi akamshusha hata Simba. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea na performance itakavyokuwa. Kwa hiyo swala la viwango hili la rank hizi zinabadilika badilika. Yaani zina shake shake hivi, haziko standard, inategemea na msimu, inategemea msimu manake unakusanya alama za muda huu, alafu kuna yani ni hesabu pana. Kwa mfano, msimu mwaka jana Simba labda alikusanya alama 4, alicheza mpaka finali, alikusanya alama 4, si ndio? Zile 4 zinazidishwa mara 5 kwa msimu husika. Sasa 4 mara 5 maana yake ni alama 20. Kwa hiyo ana alama 20 ya msimu mmoja tu, 4 mara 5.
Mmoja.
Ule msimu si umerudi nyuma? Ukirudi nyuma msimu mmoja unazidishiwa mara 4. Kwa hiyo tunapomhesabia Simba zile alama zake 4 za msimu uliopita ambazo zilikuwa 20, safari hii hatuzidishi tena mara 4. Hatuzidishi mara 5, si ndio? Tunazidisha mara 4. Kwa hiyo inapungua kwenye kuzidisha. Kwa hiyo itabidi umhesabie sasa alama 4 mara 4 ni ngapi? Umeelewa? Msimu unavyoenda mbele zile 4 zake zinarudi nyuma zinazidishwa mara 3. Unavyoenda mbele zile 4 zake zinarudi tena nyuma zinarudishwa mara 2. Kwa hiyo ni darasa pana tu ambalo hapa description yake hatuwezi kuelezea kwa haraka, lakini naamini Watanzania wengi wanaelewa elewa kuhusu mambo. Inawezekana mtu aelewe in details, lakini anaelewa kwamba Baada ya miaka 5 vitu vinabadilika, si ndio? So darasa lake liko hivyo kwa ufupi, but ni tables zinabadilika. Kuna muda Zamalek alipitwa na Simba last campaign, Zamalek ikapitwa na Simba, msimu huu Zamalek amerudi, umeona kafanya vizuri. Kwa hiyo lile dude lina shake shake. Yeah.
Nyakati tulizokopo hizi tunasema ni road to Kariakoo Derby. Wiki kadhaa zimebaki kabla ya tarehe 1 mwezi wa 3. Ningetamani baadhi ya maingizo mapya, wachezaji wapya hasa ambao wameingia dirisha dogo na performance zao. Wengi uliwachambua au uliripoti ujio wao katika kipindi cha tetesi, ikiwemo Anicet Oura kwa upande wa Simba na Loemba. Ningetamani kusikia kiufundi namna ambavyo umewatazama kiuchache kwenye ligi yetu, maanake unawajua walikotoka, ubora na madhaifu yao na vile ambavyo wamefanya kule, lakini ubora wao na namna mechi chache walizocheza kimataifa na hapa. Lakini kwa upande wa Young Africans pia ningetamani umzungumzie Depu kwa namna ambavyo umemuona mechi za ligi, lakini katika mechi ya kimataifa akiwa na Young Africans.
Okay, wachezaji ambao wameingia ni wachezaji wazuri kwa pande zote hizo mbili. Huku kwa Simba amezungumzia kina Loemba Ino Jospin ni mchezaji mzuri from Colombe Sport ya Lobo Cameroon, mabingwa hao wa ligi kuu ya Cameroon. Last campaign wakashiriki michuano ya kimataifa wakatolewa na MC Alger ya Algeria. Rulani Mokwena ndo anakwenda kuwatoa wale, lakini performance ya Jospin Loemba ilikuwa nzuri sana, ndo mchezaji hatari zaidi alikuwa kwenye kikosi chao. This time around anakuja kwenye timu kubwa zaidi kwenye historia ya maisha yake, anakuja kucheza dhidi ya kwenye kikosi cha Simba. Thamani yake imeongezeka zaidi, timu ambayo ina pressure kubwa zaidi kuliko kokote alikotoka. Hiyo Colombe Sport ni timu tu ya kawaida, lakini kwa muktadha hapa test zinabadilika, pressure zinabadilika. Kwa hiyo anakwenda kucheza dabi. Hiyo dabi ndo anaenda kukutana na kitu ambacho hajawahi kukiona kwenye maisha yake, sawa? Ile atmosphere ya ile tension ya mechi yenyewe inavyozungumzwa mechi, kwake yeye ni mgeni na hiyo mechi, yeye ni kitu kipya kwenye maisha yake kwenye hiyo mechi. Lakini umemzungumzia Anse Ura. Ura Anse ni mchezaji mzuri performance wise, performance yake ilikuwa nzuri tangu hapo mpaka leo anaendelea kuthibitisha. Amecheza klabu mbili kubwa za Ivory Coast kwa maana ya Africa Sport, amecheza pia na ASEC Mimosas. Ukicheza ASEC Mimosas unapata test ya mechi kama dabi ya Kariakoo. Kwa muktadha upi? ASEC Mimosas inacheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo yeye akiwa na ASEC amecheza michezo ya kimataifa, ukiachana na dabi ya Abidjan dhidi ya Africa Sport, lakini hizi mechi za kimataifa viwanja mbalimbali vikubwa, hadi Dar es Salaam yeye amewahi kufika hapa. Wanapigwa 3-1, Pape Sakho anapiga goli la acrobatic, Anse Ura yuko mchezaji ndani mule, umenielewa? Kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo yeye hawezi kuwa mgeni kwa Ura, hawezi kuwa mgeni kwamba okay, ni mazingira ambayo ameshawahi ku experience, ameshawahi kucheza against, amecheza South Africa. South Africa tunafahamu kuhusu atmosphere ya Mamelodi ya Tom, Orlando, Kaizer Chiefs, yeye akiwa na Stellenbosch. Kuna pressure fulani hivi inakuja. Kwa hiyo kwa Anse Ura nadhani sio pressure kubwa. Lakini tumetoka hapo tumeenda upande wa pili, si ndio? Umeenda upande wa Young Africans, tumesema namzungumzia Depu. Yes, Depu anaingia kwenye hiyo mechi na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pressure zero. Amecheza kwao from CD Lobito Academica, amecheza pia Petro Atletico ingawa kwa muda mfupi, lakini amecheza wanadabi yao pale ya Luanda kati ya Petro dhidi ya Primeiro de Agosto. Sio kama kitu kitampa wakati mgumu. Ameenda Europe kacheza Gil Vicente, baadaye akaenda zake Poland huko, amerudi hapa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alishapata exposure maeneo mengi mengi, kashapita tayari national team ya Angola Palancas Negros, na kwenyewe pia amecheza kwenye performance nzuri kwenye tournament za COSAFA, head back to back zote anakuwa top scorer and top scorer of all time kwenye mashindano hayo. Anakuja hapa, kwa hiyo sio mchezaji goigoi. Anakuja hapa anaona okay, leteni hiyo dabi, umeelewa? Kwa hiyo sio wachezaji wageni, wapo wachezaji wageni, lakini wapo wachezaji ambao sio wageni, mazingira namna hii tayari walishapitia. Yeah. Asanteni.
Bado.
Asanteni sana.
Nimeona ulikuwa unauliza.
Dakika ngapi kwa mtu huyu ana swali?
Kuna namna.
Bado swali na
Mimi swali ninalo. Kuna namna ambayo unaona licha ya timu zetu kuwa namba 8 kwa maana ya Simba na Yanga kuwa namba 10, wanaweza wakashushwa na baadhi ya timu ambazo zimesalia kwenye michuano hii ikiwemo kwa mfano kama Wydad Athletic Club, kama watafanikiwa kufika pengine mpaka hatua ya fainali na kuchukua ubingwa. Belouizdad pia.
Of course, yeah, inategemea na points. Sijakariri points zao hao, lakini inategemea na points. Kama ziko nia tu, zipo karibu karibu, zinaweza kushuka. Sababu msimamo ni live standing.
Anayemaliza ndo anahesabiwa.
Ehe, sasa hapa inaendelea, yani msimamo hujaisha.
Inaendelea. Ila ambao wamemaliza mwendo wale
Wanakalkuletiwa
Wanaweza wakawashusha.
hawawezi kupitana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweza wakawashusha kwa sababu kama wewe Belouizdad hapo wa 11 na 33, mnyama na 38. Young Africans 35.
Sasa 38 mpaka afike pointi 5 atakuwa bingwa.
Sasa
kama akichukua ubingwa.
Mpaka achukue ubingwa na anapata pointi 5.
anapata pointi 5.
Si bado iko live.
Sasa hapo anamsabia hivi. Ana ngapi Belouizdad?
33.
33.
Ana 33. Simba
38.
38.
38. Sasa maana yake ni hivi, hiyo 33 ambayo yuko nayo sio robo finali. Akiingia nusu, sio kwenye Confederation.
Nusu anapata 2.
Akiingia nusu anapata alama 2, si ndio? Akipata alama 2 hizi, kwa hiyo piga 2, yani maana yake hapo 1 mara 5. Shona, 1 mara 5 ngapi?
5.
5.
5. Hizo ngapi?
33.
33.
33 jumlisha 5.
38.
38.
Wanafika, anamfikia.
Wamelingana.
Inakuwa anamfikia. Ndio aingie
Maana hapo kama mmoja atashuka pale.
Anamfikia Simba
anamfikia.
Kwa kama mmoja anashuka maana yake mwenye 35 kwa maana ya Yanga lazima ashuke.
Yanga na
Yes, sasa of course yeye akiingia manake lina shake.
Akiongezeka mmoja.
Lile ndio bado halija, yani ile mpaka ligi imeisha ndio linakuwa kamili.
Ndio linakuwa confirm sasa kila
Yes, kwamba kamili ni hili hapa. Lakini kwa sasa linaendelea kusheki. Aliko sawa lile. Yaani sasa hivi imetolewa kwa sababu group stage imeisha. Ndio umeambiwa okay, sasa hivi ni hili hapa.
unaweza kujikuta Simba na Yanga zote zipo top 10.
Sio rahisi, inawezekana lakini sio rahisi. Yeah.
kama watokea walio karibu wakachukua pengine na ubingwa kabisa.
Sasa kwa mfano kama CR Belouizdad anacheza na nani?
Sijajua mpaka niangalie.
Sasa utaangalia lini? Mimi ningetoa simu yangu lakini mbovu.
Nitaangalia kesho. Bwana Mzinga, tuangalie kuhusiana na performance ya timu ya Simba Sports Club.
Hebu tumalize na hili kwanza Isaya.
CR Belouizdad anacheza na Al Masry.
Al Masry Belouizdad. Mechi ngumu, lolote linatokea.
Nani nani?